Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.
Pia Yesu anasema fedha na dhahabu na vyote hivyo vyote mnavyoviona ni mali yangu. Kwa hiyo ukimfuata Yesu, maisha yapo, utajiri yupo na kuliko kuingia shortcut.
Sasa kuna watu wengi sasa hivi wameamua kutafuta fedha kwa njia ambayo sio za halali. Tunaona pia kwenye mitandao kuna binti ambaye anaishi na nyoka na mambo mengine. Pengine tukija kibiblia unazungumziaje kuhusiana na mambo haya kutafuta hela kwa njia ambayo sio za halali?
Kwanza ukitafuta hela hivyo, cha kwanza ujue kwamba wewe umemkataa Mungu. Point ya kwanza. Umemkataaje Mungu? Umemwona Mungu hawezi lolote kwako.
Baada ya kufanya interview na mashehe na watu.
Nielewe. Yaani umemwona Mungu hawezi lolote kwako, kusaidia lolote, yeye hawezi. Ina maana uchawi sio Mungu unajua. Labda miungu. Unielewa, uchawi ni shetani. Yaani miungu Mungu wao ni shetani. Umeelewa vizuri eh? Yes, sasa ukienda paka kutafuta hivyo habari ya shortcut, habari za nini, kwanza jua kabisa wewe umekataa uumbaji wa Mungu. Yaani umemkataa kwamba Mungu hayupo. Umeelewa? Yaani Mungu hayupo kabisa hapa duniani, Mungu hayupo kabisa hapa duniani. Kwa hiyo kama Mungu hayupo, wewe umemkataa na umekiri kwa sababu yani vile vitendo vile. Umeelewa vizuri ambavyo unaofanya. Kwa mfano mtu wewe unakaaje na nyoka bwana? Lakini Biblia nyoka ni nani? Ni shetani.
Shetani mwenyewe
Na maana unakaa na shetani ndani. Wewe mtu na akili zako unakaa na nyoka kweli? Alafu unasema eti utajiri gani huo? Dunia yenyewe mfupi, yani sijui nisemaje rafiki yangu. Maisha yenyewe mafupi. Umenielewa vizuri? Na siku za mwisho zimeshafika saa hizi. Wewe baada utubu, umenielewa? Uende mbinguni, lakini unakaa na vitu ambavyo vya kiajabu ajabu kabisa. Sasa mfano haya sasa Mungu amekutoa roho yako, utamwambiaje sasa? Maana ukishatoa roho zile fedha zote kila kitu kinaondoka. Yaani ukishaondoka na mali zinaondoka. Sasa hapo unapata faida gani? Hakuna faida yoyote ambayo unaopata. Utamueleza nini Mungu wewe siku ukifa? Utamwambia nini Mungu wewe? Siku ya kiyama unamwambiaje wewe Mungu wewe? Unamwambia nini Mungu hadi akuelewe? Umeelewa vizuri? Eti wewe nimechoka na aisee, umechoka na maisha. Okoka my friend, badilisha njia, badilisha mtazamo wako. Anza kumwamini Mungu. Kwa Mungu kuna fedha za kutosha kuliko kwa shetani. Kwa shetani kuna fedha za mpito, lakini kwa Mungu milele na milele mwanangu. Unakuwa tajiri duniani, mbinguni pia unakuwa tajiri kwa raha zako. Umeelewa vizuri? Mimi kusema ukweli, hata mimi pia nilisikia na baadhi ya mitandao pia nilimuona huyo binti yule. Yaani sijui anafikiria nini, anawaza nini, sijajua vizuri. Na sijui kajiamini nini. Yaani kajiamini kwamba mimi na moto wa jahannam muonelezi chochote. Yaani mimi na uweza moto wa jahannam kumiliki. Umeelewa? Na uweza kumiliki. Ila namwambia kwamba neema ipo. Kipindi cha neema hichi, neema ipo bado. Anaweza akakiri kumkiri Yesu, anaweza akaokoka, akabadilisha maisha yake, akamfuata Mungu, maisha mengine akaendelea na akaachana nayo madude bado, maana bado hajafa, yupo hai. Ila siku za kafara zikifika, yule hawezi kuwa hai.
kabisa.
Kabisa.
Kwa nini?
Hawezi kuwa hai. Maana yale madude na masharti. Kuna mwisho wa maisha masharti yake, yani kuna masharti mwisho. Ndio maana yani fedha anazipata. Au yani labda nikwambie my friend, au ni hata raha na zile fedha alizokuwa nazo. Yaani asikii hata amani, yani kuliko mimi ninavyokula labda ugali na mchicha, maisha yanaendelea, familia inaendelea, mtu anaendelea shule fresh nini kila kitu shwari kabisa. Na nasikia amani, nalala fresh. Lakini yule sasa masharti yake hata kulala kwenyewe yani kiajabu ajabu sana. Kwa hiyo hiyo siku moja kipindi cha kafara kikifika, yule hawezi kupona. Hawezi kupona. Mimi nilikuwa mganga wa kienyeji nakwambia hivyo. Hawezi kupona. Na yule anachukuliwa anapelekwa kwenye misukule kwanza. Anapelekwa kule kwanza. Anashikishwa adabu afu baadaye ndo anamtafuna nyama.
Ndio kafara.
Yaani ndo kafara hiyo. Huku mnaona amekufa kumbe hajafa. Kachukuliwa tu. Wangapi walikuwa hivyo? Jamani, acheni utajiri huu wa kishetani huu, acheni nao. Achaneni nao. Muamini Mungu. Wewe umejiumba wewe. Umejiumba? Huwezi kujiumba. Mungu ndo amekuumba, na Mungu amekuumba anajua utakuwa nani.
Ila naamini kwamba anapata fedha.
Issue sio fedha. Fedha kitu gani bwana?
Hapo kuna watu walikuwa na mahela my friend hapa duniani, huyu ana fedha na senti. Kuna watu walikuwa na hela chafu, lakini pesa wameziacha, sasa hivi wako wapi sasa na fedha zao? Umenielewa vizuri? Yaani ukiingia kaburini huku no money no nini mwanangu. Yaani huku hela huku hazihusiki chochote mwanangu. Huku matendo kama kichapo kichapo maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo bora utubu mapema, achana na huo ujinga. Mimi yani yoyote anafanya huo ujinga, achana nao kabisa. Kaa na Mungu vizuri, muamini Mungu vizuri. Aliyekuumba ndo anaweza kila kitu. Aliyekuumba anajua ratiba zako zote, utakuwa nani, utakuwa nani anajua. Sasa usijibadilishie ratiba. Wengi wanajibadilishia ratiba. Mungu anawaangalia sasa.
Kwa fedha ziko kwa Mungu.
Fedha ziko kwa Mungu my friend. Fedha ziko kwa Mungu.
Wanasema sasa mbona tunakaa hatupati fedha, ndio maana anaamua kwenda kule.
Sasa unavyoambiwa fedha ziko kwa Mungu haimaanishi ulale fedha zinakuja kitandani, nielewe. Umeelewa? Yaani asubuhi, mchana. Ndio maana watu wanaosema pokea magorofa, pokea majumba, pokea magari, panda ndege. Sasa wewe mwenyewe unajiuliza hii ndege unaenda nayo wapi? Unakufanya nini huko sasa Ulaya? Haya sasa panda au umeenda kufanya nini? Una ndugu au una idea yote ya biashara au una chochote? Panda ndege ya nini? Gorofa unajenga gorofa la nini? Kibanda chenye hauna.
Alafu nataka gorofa.
La nini sasa? Gorofa linapatikana pale unapojishughulisha. Unaanza na kidogo, Mungu anakuanzia hapo hapo. Umeelewa vizuri eh? Ndege unaanza na kidogo na biashara, unajua kabisa hapa naenda China, naenda wapi, Dubai wapi, naenda kuchukua mzigo. Kwa hiyo unaanza na kidogo hicho hicho, kama vitumbua unauza, kama nini kama nini unauza, chochote kile unauza. Na Mungu anaanza kubarikia hapo hapo. Lakini mimi napenda niwaambie tu kwamba huwezi kufanikiwa katika maisha bila kufuata kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu ndio kila kitu. Ukifuata kanuni za Mungu kuna utajiri mkubwa sana. Kuna watu wamebarikiwa na fedha kwa ajili ya kufuata kanuni za Mungu. Mungu anataka uende hivi, sio uende wewe unavyotaka wewe. Anavyotaka yeye. Anakuambia fanya kazi. Ndio maana akasema asifanya kazi na nini? Na asile. Umenielewa? Asifanya kazi na sasa ni kazi gani? Na sio kila kazi ambayo umeruhusiwa kufanya my friend. Kazi ya wizi sio kazi. Kazi za shetani hizo. Ujambazi sio kazi za shetani, ukahaba nini kazi za shetani hizo. Umenielewa? Kuna kazi halali za biashara halali kabisa. Umenielewa vizuri? Unaweza kufanya shughuli zozote zile. Zozote zile na ukabarikiwa hapo hapo. Wangapi ambao wameanza chini katika maisha yao? Yes, wengine wameanza kubeba zege, historia yao ukisikia wengine. Sasa hivi wanamiliki magari, magorofa. Sio, umenielewa vizuri? Mungu anakupeleka hatua hadi hatua, viwango hadi viwango.
Sawa.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.